Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko ukingoni ukingoni. Leo nataka tuangalie kimsingi kabisa ni namna gani mimi kama Mkristo ninaweza nikaendesha maisha yangu ya kila siku kwa kumtegemea Mungu. Mimi kama Mkristo, mimi kama nilizaliwa mara ya pili, nawezaje kuendesha maisha yangu ya kila siku kwa kumtegemea Mungu? Kumbuka kosa la Adamu na Eva ni kwamba walitaka wajitegemee wao wenyewe badala ya kumtegemea Mungu, na hivyo wakawa ni waasi mbele za Mungu. Tunaweza kujifunza nini basi kupitia Adamu na kile kilichompata na kuangalia maisha ya Kristo ili kurekebisha maisha yetu na kuweza kuishi sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube, katika Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Shukran kwako wewe ambaye umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na kufanya maombi kwa ajili yangu pia pamoja na timu yangu. Na asante pia kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za Injili kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na Injili ya Kristo. Kwa wewe unanisikiliza mara ya kwanza, karibu sana. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Nikukumbushe tu kwamba tulichokuwa tunaangalia ni kwamba aidha nitaendesha maisha yangu ya kila siku nikiwa na ufahamu ama niko conscious kwa lugha ya Kiingereza wanasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, na kwa maana nitaendesha maisha yangu kwa kumtegemea Mungu ambaye ni baba yangu, na hivyo automatically kuhudumiwa ama kuhudumiwa na urithi wangu, ama nitaendesha maisha yangu kama mtumwa, na hivyo nikawa nategemea kazi yangu, na kwa maana hiyo nikawa nahudumiwa na mshahara. Tuko sawa sawa? Sasa angalia mtiririko huu rafiki. Mungu ni baba yangu. Kama umezaliwa mara ya pili, Mungu ni baba yako. Kwa hiyo mimi kama mwana wa Mungu natakiwa nimtegemee Mungu ambaye ni baba yangu, na kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba nitahudumiwa na nini, ama nitakuwa nategemea nini? Nategemea ama nahudumiwa na urithi wangu, na huo urithi basi unafanyika ama na ufaidi kupitia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwamba mwana wa Mungu anamtegemea Mungu na anahudumiwa na ufalme wa Mungu, na mfanyakazi ama mtumwa, na kwa maana hiyo anategemea biashara yake ama kazi yake, ama tungeweza kusema kwamba mtumwa anategemea kazi ya mikono yake, iwe ni biashara ama iwe ni kazi ya kuajiriwa, na kwa maana hiyo anahudumiwa na fedha, kwa sababu anapata mshahara, na ule mshahara ama faida, na kutoka kwenye faida ama mshahara basi ndo anapata fedha za kumhudumia. Sasa hatujasema kwamba usiwe na fedha, na wala hatujasema usifanye biashara, wala hatujasema usiajiriwe. Sio tunachosema. Tunachosema tu ni kwamba yes, ajiriwa, yes, fanya biashara, lakini usiruhusu moyo wako ukawa ukitegemea ile kazi ama ukitegemea ile biashara kama utoshelevu wako. Hakikisha muda wote moyo wako umejikita na kumtegemea Mungu. Hakikisha kwamba moyo wako unajua na unamtegemea Mungu kama utoshelevu wako, badala ya kutegemea kazi yako ama biashara yako kama utoshelevu wako. Hichi kitu ni serious. Hili jambo ni serious. Lazima tubadilishe utaratibu ama mtazamo, ufalme wa Mungu uweze kutuhudumia vizuri. Sasa najua nimezungumza sana, nimepiga kambi sana hapa. Wengine mtanuna, mtakasema mambo yale yale tu kila siku. Siku ukielewa nitaacha. Sasa nisikilize kitu hichi. Una uwezekano, kwa mfano, chukulia mshahara wangu ni shilingi 500,000 kila mwezi.
Na mahitaji yangu ya kila mwezi ni shilingi 500,000. Na kwa maana hiyo nikipata hii 500,000 inatosha kukutana na mahitaji yangu yote ya shilingi 500,000. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na huyu ni Mkristo nazungumzia. Maana yake nini basi? Maana yake ni kwamba huyu Mkristo atakuwa akiendesha maisha yake kwa kutegemea kile kipato chake, na wala hawezi kuendesha maisha yake kwa kumtegemea Mungu. Naomba unisikilize vizuri, naenda taratibu tuweze kuelewana. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo huyu anatakiwa, kwa sababu wengi hamjui hili. Mwingine anasema no, naenda kanisani natoa sadaka kidogo, natoa fungu la 10 pale kwenye 500,000, naweza kutoa fungu la 10, naweza kutoa sadaka kidogo pale, na kwa kweli nakuwa niko safi. No. Kama kutoa kwako hakutakusababisha wewe uingie kwenye imani ili Mungu afidie huo upungufu uliojitokeza kwa sababu ya wewe kutoa kwenye kazi yake, then kuna shida. Ina maana unachokitoa bado hakikusababishi wewe kumtegemea Mungu kwa moyo wako. Kama unakumbuka story ya yule mjane, Bwana Yesu ameenda hekaluni akaangalia watu walivyokuwa wakitoa sadaka. Alafu mjane yule akatoa senti 2. Bwana Yesu anasema kwamba huyu mjane ametoa kuliko wote, kwa sababu wale matajiri wametoa kwenye sehemu tu ya utajiri wao, lakini huyu mjane ametoa kuliko wote kwa sababu ametoa kutoka katika uhitaji wake, kwamba hiyo senti 2 alikuwa anahitaji kweli kweli, lakini bado akaamua kuitoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tegemeo la huyu mama, moyo wake umejikita kwa Mungu. Kwa hiyo kama mimi kipato changu ni shilingi 500,000 na mahitaji yangu ni shilingi 500,000, na kwa maana hii shilingi 500,000 inatosha kunihudumia mimi kama Mkristo, ilitakiwa inipe wasiwasi. Maana yake inathibitisha Mungu sio utoshelevu wangu, bali kazi yangu ndio utoshelevu wangu. Kwa hiyo natakiwa nifanye nini? Ninachotakiwa kufanya, nilitakiwa niongeze kiwango ninachomtolea Mungu. Kama nilikuwa, tuchukulie tu mfano kwa mazungumzo ya haraka haraka, labda huyu mtu shilingi 500,000 ndio kipato chake, na fungu lake la 10 ni shilingi 50,000, na labda amekuwa akitoa sadaka kanisani shilingi 30,000. Kwa ujumla anatoa 80,000 kwa mwezi, bado 420,000 anabakiwa nayo, anaishi vizuri kabisa, hahitaji kutumia imani. Then ni shida. Kwa sasa nakufundisha namna ambavyo mimi ambavyo naishi na neno ambavyo ninasema, alafu wewe mwenyewe utaamua kujumlisha. Kwa sababu kumbuka, Mungu anatafuta yule mtu ambaye anamtegemea. Okay. Twende sehemu moja. Twende kwenye Nyakati wa Pili. Maana najua tukizungumza hivi vitu bila kuweka mistari saa nyingine tuna Nyakati wa Pili 16. Alafu nitaanza mstari wa 7. Tuna story ya Mfalme Asa alivyovamiwa mara ya kwanza kwenye mlango wa 14 na Waethiopia, alimlilia Mungu, Mungu akamsaidia. Na kwa maana hiyo akapata ustawi na mafanikio. Alivyokuja kuvamiwa na mfalme wa Israel, badala ya kwenda kwa Mungu akatumia fedha na mali alizonazo kumlipa mfalme wa Syria nadhani, ili amsaidie katika vita, mfalme wa Sham, sorry, kwa Kiswahili inaitwa Sham, mfalme wa Sham, ili amsaidie. Kwa mwanzo alimtegemea Mungu kwa sababu alikuwa hana kitu, hana uwezo. Alipopata uwezo na kuwa na kitu, badala ya kumtegemea Mungu akaamua kutegemea kitu. Na wengi mnanisikiliza ndivyo mlivyo. Mlipokuwa hamna kazi, mlikuwa mnamtegemea Mungu, mlikuwa mnamlilia Mungu. Mlipokuwa hamna biashara, mlikuwa mnamtegemea Mungu, mnamlilia Mungu awasaidie. Baada ya Mungu kuwapa kazi na kuwapa biashara, ghafla moyo wako haumtegemei Mungu tena, unategemea kazi na kutegemea ile biashara. Na hili ni tatizo ambalo watu wengi wanalo. Akiwa hana kazi anawahi na kanisani anafyagia viwanja. Yaani ni mnyenyekevu hujawahi kuona, anabeba na briefcase ya mchungaji. Sasa subiri awe amepata hiyo kazi ama amepata hiyo biashara, yuko busy kuliko nyuki, humuoni. Ukimwambia kwambia kazi yangu inanibana sana, sina muda kabisa. Sasa angalia hii. Unajua hivi vitu, majuzi hapa akutana na mtumishi mmoja akasema yuko busy sana kufanya kazi ya Mungu kiasi kwamba hana muda wa kukaa na Mungu tena. Hana muda wa kumsikiliza Mungu tena. Yuko busy anafanya kazi ya Mungu.
Okay. Kwa hiyo Nyakati wa Pili 16 mstari wa 7 mpaka wa 9. Mungu ametuma nabii, amekwenda kwa mfalme Asa. Sikia anavyomwambia. Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Unaona kitu? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huko mbeleni jeshi la Shamu litakuja kumgeuka mfalme Asa. Na kama angekuwa amemtegemea Mungu, sio tu kwamba mfalme Asa angemshinda mfalme wa Israel, lakini pia angekuja kumshinda na mfalme wa Shamu. Lakini kwa kuwa ameacha kumtegemea Mungu, akaamua kumtegemea mwanadamu, kazi ya mikono, then anasema sasa huyo uliyemtegemea atakuwa mwiba kwako. Tuko sawa? 8. Anasema je, hao Wakushi, yani wa Ethiopia, na Walubi, yani wa Sudani, hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana aliwatia mkononi mwako. Kwa kuwa ulimtegemea Bwana aliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Alafu anaambia kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Kwa hiyo turekebishe kitu hapa. Tuondoe neno vita, tuingize neno lingine. Tuondoe neno mfalme wa Shamu, tuingize neno lingine. Ingesomeka namna hii. Anasema wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda. Okay, watu wengine hamjui, ngoja turudi nyuma kidogo. Angalia pale juu mstari wa 3. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako naliwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israel ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa. Kwa hiyo mfalme Asa alitumia nini? Fedha na dhahabu, kazi ya mikono yake ndo aliitegemea kumnunua nani? Mfalme wa Shamu. Kwa hiyo maana yake nini? Ingekuja hapa. Sasa wakati ule, mstari wa 7, wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umetegemea nini? Umetegemea fedha na dhahabu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo nini? Anasema limeokoka jeshi la Shamu. Kwa hiyo ina maana anasema kwa maana hiyo fedha na dhahabu itaanza kuwa adimu kwako. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi? Kwa hiyo anasema mstari wa 9, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na uhitaji. Kwa hiyo nikiacha kumtegemea Mungu katika uchumi wangu, katika maisha yangu ya kila siku, nikaanza kutegemea fedha na dhahabu, itanisababisha mimi niingie kwenye uhitaji. Nitarudia tena. Nikiacha kumtegemea Mungu katika maisha yangu ya kila siku, hasa katika eneo la fedha na mambo ya mahitaji, manake ngoja nirudie. Nikiacha kumtegemea Mungu katika maisha yangu ya kila siku, itanisababisha mimi niingie katika uhitaji. Ndio maana watu waliokoka kila siku wana shida ya hela, kwa sababu hawamtegemei Mungu katika hilo eneo, wanategemea fedha na dhahabu ambayo ni kazi ya mikono yao. Na fedha na dhahabu kwa kuwa ni kazi ya mikono yako, maana yake hiyo ni ibada ya sanamu, na ibada ya sanamu ni chukizo mbele za Mungu. Kila mara wana wa Israeli walivyopelekwa utumwani ilikuwa ni kwa sababu waliabudu miungu mingine, ambao miungu ya mataifa waliokuwa wakiwazunguka ilikuwa ni kazi ya mikono ya hayo mataifa, ilikuwa ni vinyago ambavyo vimetengenezwa. Kwa na mimi na wewe tunapoamua kutegemea fedha na dhahabu, fedha na mali, maana yake kwamba tunategemea kazi za mikono yetu, na kwa maana anasema kuanzia wakati huu utaishi katika uhitaji. Sasa utaniambia, lakini mwalimu, mbona kuna watu duniani wana utajiri na mali, hawana uhusiano na Mungu? Wewe una uhusiano na Mungu. Wewe vitu viwili tofauti kabisa. Ungekuwa hauna uhusiano na Mungu, wewe kutegemea fedha na mali sio tatizo.
Lakini sasa hivi wewe una uhusiano na Mungu. Kwa hiyo huwezi ukaishi nje ya utaratibu ambao Mungu ameuweka. Vinginevyo ni aheri ungeamua kutokuwa mtu wa Mungu. Lakini kwa kuwa umefanya maamuzi ya kuwa mtu wa Mungu, huna namna nyingine zaidi ya kufuata utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na Mungu anataka umtegemee kwa moyo wako wote katika maeneo yote ya maisha yako. Kwa hiyo tukirudi kwenye sura yetu ya 500,000 sasa. Kwa hiyo ina maana kama nina 500,000 na nikakwambia kwamba 50,000 fungu la 10 na shilingi 30,000 natoa kama sadaka, jumla natoa shilingi 80,000, nabakiwa na 420,000, na bado 420,000 inanifanya naishi comfortable bila kumtegemea Mungu, maana yake kuna shida. Kwa hiyo ulitakiwa ufanye nini? Ingekuwa ni mimi, kitu ambacho ningeweza kufanya, ningeongeza kutoa kwangu. Labda badala ya kutoa shilingi 30,000 iende, kwa sababu ningetoa labda shilingi 100,000. Kwa hiyo ingekuwa 50,000 fungu la 10, natoa shilingi 100,000, nabakiwa na 350,000. Nikibakiwa na 350,000 itanisababishia upungufu wa shilingi ngapi? Fanya 420,000 toa 350,000, nitakuwa na upungufu wa shilingi 70,000. Na kwa maana hiyo itanilazimu nitumie imani, nimtegemee Mungu ili hiyo gap, ili huo upungufu uweze kufidiwa. Tunakwenda sawa sawa? Hivyo ndivyo ambavyo tunaendesha maisha kwa kumtegemea Mungu. Nazungumza na watu wale ambao wanasema mshahara wangu unanitosha, biashara yangu inanitosha, mimi na mke wangu na watoto na mijusi ya nyumbani kwangu. Nazungumza na wewe kwa sababu Ibilisi anakurubuni, unaanza kutegemea kazi za mikono yako, na hiyo ni ibada ya sanamu. Ndio maana unaweza kukuta kwenye fedha na uchumi uko okay, lakini kwenye afya una matatizo. Sio kwa sababu Mungu anakupa magonjwa. No, usije ukaelewa vibaya. Mungu hampi mtu magonjwa. Lakini una matatizo mengine kwa sababu gani? Umemfungia Mungu nje. Mungu hawezi kuja kukuhudumia. Kwa sababu kumbuka, Mungu anahitaji moyo wako ili aweze kukuhudumia. Na wewe umemfungia nje, kwa hiyo unategemea kazi ya mikono yako, na kwa maana kazi ya mikono yako ndio itakiwa ikulinde katika afya, ndio itakiwa ilinde watoto wako, ndio itakiwa ilinde maeneo mengine yote. Na unakuta watu wana watoto, watoto wamekuwa vituko, afya zao ni vituko, mahusiano yao katika jamii ni vituko, lakini wana utoshelevu. Na hili ni tatizo. Kwa hiyo chukulia nimefanya hivyo, nimerekebisha, na kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, nikianza kumwamini maanake baraka ya Bwana inaanza kufanya kazi. Baraka ya Bwana ikianza kufanya kazi, maanake ni kwamba maongezeko yanakuja. Kumbuka, maono kwanza, alafu provision baadaye. Maongezeko yakija, chukulia nimefanya hivyo, baada ya miezi mitatu minne kipato changu kimeongezeka, sio shilingi 500,000 tena, kimeongezeka safari hii kimekwenda mpaka shilingi 1,000,000. Na kipato kiongezeka, of course na matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo maana yake nini? Fungu langu la 10 sio 50,000 tena, ni shilingi 100,000, nabakiwa na shilingi 900,000. Maana yake nini? Maana yake ningeongeza kutoa kwangu, labda badala ya kutoa shilingi 100,000 kila mwezi kama sadaka ya kawaida, maana yake ningetoa shilingi 150,000 au ningetoa shilingi 200,000. Na kwa maana ningetoa 200,000, maana yake ni kwamba ningebakiwa na shilingi ngapi? Ningebakiwa na shilingi 700,000. Kwa nayo inanilazimu kuishi kwa imani tena. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nikienda nikiongeza kiwango cha kutoa katika kazi ya ufalme wa Mungu. Sasa shida inakuja hapa. Wengi mnanisikiliza na inawezekana mnatoa makanisani kwenu na ni jambo jema. Lakini nikuulize swali, kanisa lako linachukua hatua gani kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele na watu wanafundishwa kufanana na Kristo? Maana kama sicho ambacho kanisa lako linafanya, then maana yake ni kwamba hayo maono sio ya Mungu, na kwa maana hiyo baraka ya Bwana haiwajibiki kukuhudumia. Kwa sababu baraka ya Bwana imetengenezwa katika namna ambavyo kuhakikisha kwamba maono ya Mungu ambayo ni ufalme wa Mungu kwanza, ufalme wa Mungu usonge mbele na watu kufanana na Kristo, alafu baadaye ndo mahitaji. Ndio maana tunasema tunakuja, kuna mafundisho kama hivyo kina Huruma Gadi wanafundisha. Nimekueleza maono tulionao ni kwamba watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Fungu lako la 10 mpeleka kwa mchungaji wako. Lakini labda ufanye maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, injili iende kuwafikia watu wengi zaidi. Na ukifanya hivyo, kwa kuwa sisi tunaamini kwenye ustawi, inawezekana kanisani kwenu hawaamini kwenye ustawi, wanaamini kwenye umaskini. Then kama unatoa hapo, kutajirika ni ngumu mno, kustawi ni ngumu mno. Kwa kushirikiana na huduma kama hizi ambapo wana maono sahihi yanayokubaliana na kile ambacho Mungu alisema na kile ambacho Bwana Yesu alisema, itasababisha maongezeko. Na maongezeko sio tu kwamba atakufaidisha nyumbani kwako, yatakusababisha pia hata hicho unachokitoa kanisani kwako kiongezeke. Kwa hiyo kanisa lako nalo litafaidi. Sijui kama unanielewa. Na ingekuwa wewe ni mchungaji unanisikiza sasa hivi, ingekuwa mimi ni wewe, ningewashawishi watu wangu waanze kusupport injili kwa njia ya redio. Kwa kufanya hivyo utaona ustawi katika kanisa lako na mafungu yao ya 10 yataongezeka na vitu vingine vitaongezeka, utaweza kuhudumiwa. Lakini ukisema usitoe kule, achana na hiyo kitu.
Kwa hiyo tunachosema nini? Lazima ujifunze kutathmini kwamba muda wote, nakumbuka changamoto ya kumtegemea Mungu ni hapa mwanzo. Sasa ustawi utaongezeka, kuna wakati utafika utaanza kupata dili za milioni 10, milioni 20, milioni 30, milioni 50. Kwa hiyo unaweza ukafika kwenye wakati kutoka kwenye akaunti yako na milioni 100. Na kwa maana hiyo wakati kama huo ndio Mungu anaweza akaja akasema, sikiliza, kwenye ile kazi yule mtumishi anafanya mkutano wa nje, anafundisha, nimemtuma mimi. Kwa hiyo nataka uchukue milioni 100 yote uende ukamtengenezee jukwaa la nje. Sasa kama ulikuwa umeshazoea kumwamini Mungu katika 10,000 na 20,000 na 30,000 na laki na milioni 1 na milioni 2, akikwambia utoe milioni 100 yote haitakusumbua kwa sababu Mungu ni utoshelevu wako. Lakini kama hujazoea huwezi ukatoa. Ndio maana watu wanajidanganya, wanasema kwamba mimi nikishakuwa na hela nyingi nitaanza kutoa. Hutakaa utoe. Aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na sababu nyingi ambayo inawafanya ninyi msimtegemee Mungu, watu wengi wasimtegemee Mungu, ni kwa sababu hawaendi kama wana, wanaenda kama watumwa. Kumbuka, mwana anamtegemea baba yake, mtumwa anategemea kazi yake, ama anategemea kazi ya mikono yake, iwe ni biashara ama ni ajira. Sasa nikuulize, wewe unamtegemea nani? Mwingine unapata mshahara shilingi 300,000, lakini unakula yote kama kiwavi jeshi, alafu bado haitoshi, alafu unaenda unakopa. Kwa hiyo sasa kwenye mshahara wako wa 300,000 ukiupata 200,000 yote inaenda kwenye madeni, unabakiwa na laki. Hujui hata ufanye nini. Na unatafuta staili zote, unaenda kwenye mkutano huu. Sikiliza, siri ni kurudi na kuanza kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote. Una sasa mwalimu, okay, mimi kwenye hii 300,000 yangu 200,000 yote inaenda kwenye madeni, hela inayobakiwa nayo ni 100,000, na 100,000 yenyewe haitoshi. Ni kweli 100,000 haitoshi, lakini nikuulize swali. Kwa wewe kutokutoa na kujiunganisha na Mungu inakusaidia nini? Si bado haitoshi? Unasema kwa hiyo nifanyaje mwalimu? Ingekuwa mimi ni wewe, ningechukua hapo either 40,000 ama 30,000 ama 50,000 nikaitoa katika ufalme wa Mungu. Naambia Mungu, nachagua leo hii kwa hichi kidogo nilicho nacho, nachagua kukutegemea wewe kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo naanza kuchagua ufalme wa Mungu kwanza. Kuanzia leo hii kwenye hii laki iliyobakia natoa 50,000. Mungu usipotokeza na kunihudumia mwezi huu nimekwisha. Fanya hivyo kwa ujasiri kama alivyosema Yesu, ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mengine atazidishwa. Uone kama ufalme wa Mungu hatakuhudumia. Try it. Huku of course ukifanya yale tuliyozungumza katika kipindi kilichopita. Ombea wanaokuzunguka. Kama ni kazini, omba kwa ajili yao. Kama ni kwenye biashara, omba kwa ajili ya wateja wako wapate ufunuo wa Yesu Kristo na waweze kuelewa ufalme wa Mungu. Anza kuwashirikisha habari njema za Injili. Usifanye tu upande mmoja, unatakiwa ufanye maeneo yote. Ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu kwanza sio kutoa hela tu, my friend. Na wala ufalme wa Mungu kwanza sio kushuhudia tu alafu kumfuko umeweka kufuli. No, ni vyote vinakwenda. Mungu anataka wewe, anataka roho yako, anataka nafsi yako, anataka na mwili wako, anataka na moyo wako. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo lazima ujifunze kufanya namna hiyo. Kwamba hela yako haitoshi sasa hivi. Kama una madeni utafanyaje? Anza kutoa hicho kidogo, anzia hapo hapo. Kwa sababu kinachokuzuia sasa hivi usitoe ni kwa sababu ya hofu. Na ibilisi anajua maadamu utaendelea kukaa kwenye hofu, utakaa uweze kutoka kwenye hayo madeni, utakaa uweze kutoka kwenye huo upungufu na huo nini, kutokuwa na utoshelevu. Kwa dawa yake nini? Ukisoma story ya Waamuzi mlango wa 6, wakati Israel anamlilia Mungu kwa ajili ya wa Midian waliokuwa wakiwapiga Israel, na kwa Kiswahili wanaita Waamori, maana yake ni kwamba Mungu aliwaambia, niliwaambia msihofu miungu yao, lakini hamkunisikia. Kwa hiyo hofu ndio iliyosababisha wakae katika ukosefu na upungufu. Na wewe unakaa katika ukosefu na upungufu kwa sababu ya hofu. Vunja hiyo hofu kwa kuamua kumtegemea Mungu, kwa kuamua kuanza kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Fanya hivyo uone kama ufalme wa Mungu hautaingia kazini na baraka ya Bwana kukuletea matokeo ambayo atakustaajabisha. Try it. Uone kama ndani ya miezi 6 hautakuwa umetoka kwenye madeni yako yote. Uone kama utakuwa haujaingia katika amani ambayo hujawahi kuiwaza hata siku moja. Unanielewa ninachozungumza rafiki? Sasa leo nilikuwa nazungumza kwa wale ambao kipato chao wanaona kinatosha. Kipindi kinachokuja tuzungumze kwa wale ambao sasa wako hali ni Zofri bin Taabani. Nikushirikishe kitu ambacho Mungu alianza kunifundisha kikanitoa na mimi. Wengi nawaambiaga, toa yangu ya kwanza na familia yangu ilikuwa ni shilingi 500. Na tulijiona tuko loaded kweli kweli. Kwa hiyo nataka nikusaidie na wewe uweze kupata ufunuo, uweze kujiona namna hiyo. Jina langu naitwa Huruma Gadi.
Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.